Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu waandishi wa habari, tunafikiri kama baraza, tumekaa tumetafakari sana. Kuja kuzungumza nanyi ni sehemu mojawapo ya kupambana na haya yanayoendelea. Lakini kwa sababu matukio haya mengi ukiangalia historia yake yanatokea Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam. Nimemtaja Azoli akiwa ni Kibiti huko Pwani. Lakini haya mengine yote, Abdullah ametekwa jana hapa Dar es Salaam. Katibu wa Chadema aliuawa hapa Dar es Salaam. Akwilina aliuawa hapa Dar es Salaam. Mili inaokotwa katika fukwe ya Coco Beach hapa Dar es Salaam. Hatujawahi kuona kauli ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, weza kuzungumzia hali hii ama kukemea ama kueleza kamati ya ulinzi ya usalama mkoa wa Dar es Salaam inajipanga vipi kulinda raia wake, na kamati hiyo iweze kuonyesha kwamba haifurahishwi na haya matukio yanayotokea. Lakini cha ajabu, anadili na mambo mengine, amesahau usalama wa raia anaoongoza akiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Lakini pia jeshi la polisi kupitia IGP na waziri wa mambo ya ndani wameprove failure katika kulisimamia jambo hili kwa maana ya ulinzi wa usalama wa raia na mali zake. Tunatoa wito kwa rais. Rais wakati mwingi sana katika mambo haya serious, pia hatujaweza kumuona akiwa front kupiga kelele, kukemea na kuonyesha serious namna gani anaumizwa na Watanzania kupoteza maisha. Rais hajawa serious kiasi hicho. Nakumbuka kati Lissu amepigwa risasi, kauli ambayo rais aliwahi kuizungumza, aliwahi kuandika kwenye Twitter kumpa pole Lissu na kuagiza vyombo vifanye haraka iwezekanavyo kuchunguza watu waliohusika kumpiga Lissu risasi. Lakini rais hajawahi kutoa kauli. Ni juzi tena Akwilina amepigwa risasi, rais ameandika kwenye Twitter, na yeye anaumizwa, anasikitishwa na kaagiza vyombo vya kiusalama vifanye uchunguzi haraka iwezekanavyo. Lakini wakati mwingine tunapata hofu. Huko nyuma rais aliwahi kutamka kwamba haamini vyombo social medias. Anatamani malaika atoke huko mbinguni ashuke afute social medias. Lakini bado pia anatumia social media hizi hizi. Lakini ni Watanzania wangapi wanatumia social media kuamini rais wao wanaweza kumsikia ama kumuona rais akilalamika ama akichukizwa na hali hii? Tunamuomba sana rais. Tunaona na tunaamini na haturidhishwi na namna rais anapochukulia userious wa maisha ya Watanzania. Hatujaona userious wa rais katika jambo hili. Sasa sisi kama baraza tumekaa, tumetafakari, tunashauri. Cha kwanza, tunamshauri rais na kumtaka amfukuze kazi mara moja mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye anahusika na usalama maisha wa Tanzania, ambaye hajawahi kutoa kauli yoyote juu ya usalama wa watu wa Tanzania, na matukio haya mengi ambayo yameendelea kutokea, utekwaji, mauaji, ambao watu wote nimetaja matukio haya, mwenyekiti wa ulinzi na usalama anahusika kwa sehemu kubwa kuwajibika kwa sababu ameshindwa kutekeleza majukumu yake. Haitoshi kumfukuza mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia anapaswa kumfukuza kazi mara moja IGP. Anapaswa kumfukuza kazi mara moja Mwigulu Nchemba, waziri wa mambo ya ndani. Na jambo hili lisichukuliwe kama ambavyo watu wengine wanafikiri. Usalama wa maisha yetu hatujui kesho nani. Leo kama kila mtu anatekwa katika mazingira hovyo hovyo, rahisi rahisi, na bado hakuna uchunguzi na usirias wa vyombo vyetu kuyachunguza na kutoa majawabu na kuondoa hofu na sintofahamu iliyojaa katika jamii yetu. Na rais achukue tu mfano mzuri. Wakati mwingine tunasisitiza viongozi wetu waige mambo mazuri kutoka kwa majirani zetu ama nchi za mbali. Ni hivi karibuni nafikiri mmepata kusikia Rais Museveni ameweza kumfukuza kazi IGP Kale Kayihura pamoja na waziri wa ulinzi Tumukunde kule Uganda. Watu hawa wamefukuzwa Baada ya kuwa raia binti mmoja ametekwa, nafikiri ni Jumatatu katika wiki hili, ametekwa raia mmoja tu na ni binti katika nchi ya Uganda. Rais Museveni amechukua hatua mara moja ya dharura kumfukuza kazi ya IGP, kumfukuza kazi waziri wa ulinzi. Sisi tunapaswa pia na rais anapaswa kuiga mambo mazuri kutoka kwa wenzetu. Ndio maana tunaweza kuonyesha utofauti katika utendaji kazi ambao rais anaweza kuonyesha katika kipindi hiki ambacho usalama wa nchi upo hatarini. Na rais akishindwa kufanya haya, basi anapaswa kutangaza hali hatari katika nchi. Rais atangaze ili Watanzania wajue vyombo vyote vihusike katika kulinda raia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.